Kuna fumbo linasumbua watu wengi sana. Ni lile fumbo ambapo watu ambao muhimu tunapowahitaji huwa hawapatikani. Yaani kama vile tunapokuwa tuna uhitaji nao sana, wanakuwepo around. Lakini baada ya kupitia majira na kipindi ambacho ndio hasa tunawahitaji, unashangaa watu wa namna hiyo wamepotea. Ni kama vile wametukimbia kwa namna fulani. Sasa watu wengi wanajiuliza, hii kitu kwa nini inatokea hivyo? Sasa kuna vitu unatakiwa kuvifahamu kuhusiana na jambo hilo. Jambo la kwanza ni kwamba ni njia ya kujengewa misuli ya maisha. Yaani kuna vitu ambavyo kama umezoea kusaidiwa, umezoea watu kusimama na wewe, kuna maeneo hautakomaa kwenye maisha yako. Kwa hiyo haya majira yanatumika sana kukusaidia kukujengea misuli ya kujisimamia mwenyewe, kukujengea misuli ya kukomaa katika kukabiliana na changamoto fulani. Kuna vita kwenye maisha usisahau, lazima upigane peke yako na lazima ushinde peke yako. Ziko vita za namna hiyo. Kuna vita utahitaji kukodisha majeshi, lakini kuna vita utahitaji kupambana nazo mwenyewe. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukapata changamoto, unashangaa labda unahitaji pesa, alafu unashangaa watu wote ambao wangeweza kukusaidia kama vile hawapo, hawapokei simu, hawapatikani. Usifikiri kwamba tu inatokea bahati mbaya. Ukiona hali kama hiyo inatokea, ina maana kuna kitu unafundishwa, kuna misuli inajengwa, ili ukishashinda lile itakusaidia kuja kushinda mambo makubwa zaidi huko mbele ya maisha. Kwa sababu kama kila siku ushindi wako unatokana na kuchangiwa na watu wengine, ina maana kuna siku kuna vita itakuondoa kabisa na utaondoka kwenye ramani. Kwa hiyo misuli inajengwa kipindi ambacho watu hawa ambao ni matumaini na mategemeo makubwa kwenye mambo mengi tunayofanya wanakuwa hawapo. Jambo la pili ambalo unatakiwa kulielewa ni kwamba kuna wakati watu hawa wanaondolewa kwa sababu wangekuingiza kwenye changamoto zaidi. Unajua mtu yote ambaye ana nguvu kuliko wewe, ana uwezo kuliko wewe wa kifedha, pengine wa elimu au wa maarifa au wa connection, mara zote atakuwa na nguvu ya ushauri kwenye maisha yako. Yaani akikushauri itakuwa ngumu sana kukataa ushauri wake. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Unapopitia majira fulani ya maisha yako ambayo yanahitaji maamuzi unayoyafanya yaendane na wewe peke yako, ya kuhusu wewe, watu wa namna hiyo huwa wanaondolewa. Ili maamuzi yote utakayofanya uweze kuyasimamia wewe mwenyewe, lakini usifanye maamuzi kwa kutegemea influence yao, kwa kuwaangalia wao. Ufanye maamuzi kwa kujitakia wewe mwenyewe kwamba nini unakihitaji kwenye maisha yako. Kwa sababu kadiri unavyoendelea kuwa around, kukuzunguka kwenye maisha yako, kinachotokea ni kwamba utakuwa una hofu ya kufanya baadhi ya maamuzi, utakuwa una hofu kuchukua baadhi ya hatua. Matokeo yake ni kwamba hautaweza kuchukua maamuzi ya msingi. Kwa hiyo wanaondolewa ili wasitumike kukupotosha kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kulielewa ni kwamba watu wa namna hii wanapoondoka kwenye changamoto, unapopitia katika hizo changamoto, ni kwamba inakusaidia kufahamu watu vizuri. Kuna watu wengine hawaondoki kwa sababu ujenge misuli. Kuna watu wengine hawaondoki kwa sababu wanapisha ili ufanye maamuzi. Kuna watu ni kawaida yao. Yaani kila unapata changamoto wanakukimbia. Kila unapata shida wanakukimbia. Kwa hiyo inakusaidia kujua kwamba nani ni mtu sahihi na nani sio mtu sahihi. Nani ana upendo wa kweli na nani hana upendo wa kweli. Kwa maneno mengine, kuna watu ambao wanatake tu advantage ya maisha yako, lakini hawako tayari kusimama na wewe kipindi ambako unapata shida. Kwa hiyo maana yake inaanza kukufundisha na kukujulisha kwamba kumbe huyu ni rafiki tu nikiwa na raha, lakini nikiwa na shida si mtu wa kumtegemea. Kwa maneno mengine, si rafiki wa kweli. Na ukijua namna hiyo utamwona tu mtu kwenye shida ya kwanza amebehave hivyo, kwenye shida ya pili anafanya hivyo hivyo, kwenye shida ya tatu anafanya hivyo. Kwa hiyo inaanza kukujulisha kwamba hapa huyu mtu ndio naye ni parasite, ni mnyonyaji, anafaidika tu na mimi, anapenda na mimi nikiwa niko vizuri, lakini nikiwa tofauti tu hawezi kuendana na mimi, hawezi kufaidika na mimi, sio rafiki ambaye napaswa kuendana naye. Ya mwisho kabisa ni kwamba kuna watu wanapotea kwenye maisha yako unapokuwa kwenye changamoto kwa sababu wanaamini una uwezo. Yaani wewe unaweza ukajiona kwamba una shida fulani, una tatizo fulani, afu unaona kama vile unahitaji msaada, lakini mtu wa nje akikuangalia hivi, anaona kama vile wewe una uwezo wa kutatua hilo tatizo. Kwa hiyo sio kwamba anakususia au sio kwamba hataki kukusaidia, lakini anaamini kwamba unao uwezo wa kufanya hicho kitu. Ndio maana kuna wakati unaweza ukaanza kujielezea matatizo yako kwa mtu akakusikiliza, lakini asikusaidie, kwa sababu yeye alivyotafsiri, anavyokuona, anavyokuangalia, anaamini kwamba hiki kitu kidogo hakiwezi kumshinda. Kwa hiyo kuna watu wana hiyo perception kwamba huyu mtu ana uwezo. Na ndio maana unapokuwa mtu hodari kwenye mambo fulani, aidha kazini, kwenye familia, kwenye mambo unayofanya, ni ngumu sana kupata msaada, kwa sababu watu wengi wanaokuangalia wanaamini kwamba wewe una uwezo. Ndio maana mtu mmoja aliyekusema statement moja nilipenda sana. Alisema kwamba no one ask a lion how is he doing. Hakuna mtu anayemuuliza simba unaendeleaje. Yaani asubuhi akiamka kule porini, hakuna mtu anayefikiria kwamba simba waga anaumwa au simba waga anapata matatizo. Kila mmoja anaamini simba ni hodari, kila siku yuko vizuri. Kwa hiyo vivyo hivyo kwenye maisha, watu wengi ambao wanaonekana ni hodari kwenye familia zao, wanaonekana hodari kwenye katikati ya marafiki zao, wanaonekana wako vizuri maofisini, hakuna mtu anayewajali, hakuna mtu anayewauliza. Kwa hiyo wanapata shida, wanapata. Kwa hiyo kuna watu ambao ukipata hata tatizo, sio kwamba hawataki kusaidia, lakini wenyewe wamekuweka katika level fulani ya kwamba wewe huhitaji msaada wowote, wewe unajitosheleza, wewe kila kitu unacho. Kwa hiyo wakati mwingine hili jambo linatokea kwa sababu watu wanaamini unaweza kujitatulia matatizo yako wewe mwenyewe bila shida. Sijajua kama umeshawahi kupitia hali ya namna hiyo, ningependa uniandikie hapo chini. Umeshawahi kupitia kipindi ambacho unawahitaji watu lakini waoni kipindi ambacho unawahitaji, na nini kilitokea? Ningependa kujifunza pia kutokea kwako. See you at the top.